Mahakama ya Juu ya Marekani Alhamisi imeamuru kwamba sera inayotoa nafasi mbalimbali kwa watu waliotengwa maarufu kama affirmative action kujiunga na vyuo vikuu nchini Marekani kwa kuzingatia rangi ya mtu unakiuka katiba. Katika uamuzi wa majaji 6 dhidi ya 3, mpango huo sasa umebatilishwa kwenye chuo kikuu cha Harvard na chuo kikuu cha North Carolina. Uamuzi huo wa kihistoria una umuhimu mkubwa kitaifa na umepokelewa kwa hisia mseto na Wamarekani wa tabaka mbalimbali, wakiwemo wanafunzi na wanasiasa wa mlengo yote. Jaji Mkuu John Roberts alisema kwamba kwa muda mrefu sana vyuo vikuu vimehitimisha kimakosa kwamba msingi wa utambulisho wa mtu binafsi si changamoto zinazotolewa, ujuzi unaojengwa au mafunzo wanaojifunza, bali ni rangi ya ngozi yao. Historia ya katiba yetu haivumilii hali hiyo. Uamuzi huo utalazimisha vyuo na vyuo vikuu vyote Marekani kutafuta njia mpya za kufikia uandikishaji wa wanafunzi mbalimbali bila kuzingatia rangi, kama vile kuangalia kwa karibu zaidi hali ya kiuchumi ya familia za wanafunzi wanaotarajiwa na asili ya jamii walikokulia. Punde tu baada ya uamuzi huo kutolewa, waandamanaji walikusanyika nje ya mahakama ya juu mjini Washington DC, wengi wakipinga yaliyojiri. Rais Joe Biden alizungumzia suala hilo Ikulu na kusema kwamba uamuzi huo haukubaliki. "Hatuwezi kukubali uamuzi huu uwe ndio wa mwisho kuhusu suala hili," alisema. "Ubaguzi unalipo nchini Marekani. Tunahitaji mfumo wa elimu ya juu ambao unamfaidia kila mtu," aliongeza. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump, ambaye anawania tiketi ya chama chake cha Republican ili kugombea urais kwa mara nyingine tena mwaka ujao, alisifu uamuzi huo na kusema ya kwamba unatoa haki kwa usawa kwa Wamarekani wote. Na hii ni NiaMedia tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Kwa habari kamili unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.